Let's go, let's go. Come on. We on. Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Yo, ni aje? Naitwa Sean Kali, Sean Khalifa. Kama ulikuwa hujui saa, ngoja nikupe taarifa kuwa humu kwenye kibajaji of course anapanda yote yule, alafu tunapiga naye story ndani ya TBC2 ya kijanja zaidi. Usiondoke, chaneli yako ya kijanja. Let's go suka.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Yes, ni aje kama kawa kama dawa. Yes, nice. Karibu Ujanjani HQ TBC2 ya kijanja zaidi. Hii ni KOP Kibajaji on point. Mimi naitwa Nyayo Kambale, Sean Kali, Sean Khalifa. Kama ulikuwa hujui sasa nakupa taarifa kuwa leo KOP Kibajaji on point imetembelea mitaa ya Tazara Nyerere Road ambapo ni makao makuu ya shirika la utangazaji Tanzania au vipi? Humu unakutana na radio kadha wa kadha ikiwemo TBC FM, TBC International pamoja na TBC Taifa au vipi? Ukweli na uhakika. Sasa mimi natimba mpaka TBC FM nakutana na baba mzazi, Baba Dijaro mwana wa Rungu. Tapiga naye stori nyingi sana ambazo inawezekana hukuwahi kuzisikia popote, utazisikia leo kwenye KOP of course, Kibajaji on point, Unyewe Kambale, Sean Kali, Sean Khalifa. Na kwenye Kibajaji on point dereva wetu leo anaitwa Fadhili. Inakuwaje?
Bwana shwari vipi?
Vizuri?
Ah, kama kawa. Ah, kama kawaida tu ndugu yangu. Kuchi kuna kucha.
Kuchi kuna kucha. Napanda zangu bajaji naingia paka studio za TBC FM yo.
Let's go, let's go. Come on. We on. Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Stori zote za kitaa, interviews na mastaa utazipata
Yes, mtazamaji wa TBC2 kama kawa kama dawa, Kibajaji on point kimetimba studio mpya kabisa za TBC FM ambapo baba mzazi Baba Dijaro Arungu anakuwepo studio au vipi? So stay tuned, don't go nowhere. Hapa tunavua viatu afu tunaenda kumuona au vipi eh? Ujanjani HQ for life.
Panda tuanze safari kibajaji on point, ni safari ya nusu saa.
TBC2 runinga yako tu, fanya washe usipitwe.
Yeah, karibu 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 karibu. Hizi ndo studio za of course TBC FM kutoka Tazara Nyerere Road. Jo, Papaso Master.
Bwana ni aje?
Kama kawa.
Uko poa? Mambo yanaenda?
Vizuri kabisa. Bwana, naona studio noma sana hizi.
Ya, za kinyamu hizi kinoma noma yani.
Hakuna noma mtazamaji wa TBC2, kama kawa tumetimba hapa studio mpya kabisa za TBC FM kutoka Tazara Nyerere Road, na huyu ndo baba mzazi Baba Dijaro Arungu, unaweza kumuita mzee wa matuzo au vipi? Ana matuzo mengi sana huyo, au unasemaje?
Bwana ziko nyingi. Sana sana sana.
Hakuna noma, nimekutimbia hapa leo uko studio of course, hopefully ushamaliza kipindi.
Ya, hapa ndo na sifa zangu muda si mrefu hapa.
Twenzetu
Papaso imeisha.
kwenye kibajaji afu tupige story nyingi au vipi eh?
Asante.
Sawa, mtazamaji usiondoke, usiende popote, baki na sisi hapa TBC2. Tumekuja hapa TBC FM kumchukua baba mzazi, anapanda kwenye bajaji, tunapiga story nyingi ambazo huzijui kuhusu baba mzazi, utazijua, so don't go nowhere. Hii ni KOP Kibajaji on point, Unyayo wa Kambale, Sean Kali, Sean Khalifa, right?
Let's go, let's go. Come on.
So stay tuned.
Kibajaji on point.
Suka ni aje?
Bwana shwari vipi?
Tuko vizuri?
Ah, kama kawa.
Bana, nilivyomuona baba mzazi na bajaji yetu nikahisi haiwezi kutosha humu.
Bwana nimetosha vizuri tu. Yeah.
Kuna kipindi ulianza kama tizi hivi nikasema baba mzazi kaamua afanye mazoezi apungue, imekuwaje?
Niliachana nazo, nataka nimzidi Peter Msechu.
Eh?
Yeah, nimzidi Peter Msechu. Huu mwili nataka iongezeke tu.
Sasa uone itakuwa ni tatizo ukiongezeka zaidi hapo.
Haina tatizo yote.
Hakuna noma, baba mzazi Baba Dijaro Arungu, hopefully watu wengi mnamjua, ni living legend when it comes to masuala mazima ya utangazaji au vipi eh? Kwa ufupi sana, labda kwa asiyejua historia yako tungependa kujua baba mzazi.
Mimi nimeanza kutangaza 2004 PRT Radio ambayo ni TBC FM kwa sasa hivi, na bado niko hapo hapo TBC FM.
Hopefully umepata. Ni baba mzazi ni moja ya watangazaji ambao wamewasaidia wasanii wengi sana kufika hapo ambapo walipofika. Hii unajisikiaje baba mzazi?
Najisikia vizuri sana tena sana kwa sababu wasanii wengi sana nimewasaidia, na mimi mara nyingi nawatoa chini naenda nao juu. Kuna wengine ambao wanakuwa na wasanii wakiwa juu, lakini mimi natoka nao chini hadi juu.
Changamoto gani hasa unakutana nayo hususan pale ambapo unataka kumsaidia msanii alafu inakuwa kama ni ngumu hivi?
Changamoto ziko nyingi sana. Unajua kumtoa msanii chini hadi juu sio jambo jepesi, lakini ndio hivyo tunapambana nazo. Yeah.
Of course kwenye tasnia hii ambayo upo wewe baba mzazi, moja ya vitu ambavyo unajivunia of course ni kuwa na matuzo mengi ambayo inawezekana hakuna mtangazaji yote ambaye amewahi kuyapata Tanzania.
Yeah, ni kweli. Najivunia hilo na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, fans wangu wananielewa sana. Yeah.
Kwa kukumbusha tu labda tuzo gani ambazo tayari wewe unazo mikononi mwako?
Ziko nyingi, kwa uchache wake nimeshinda tuzo za watu, mtangazaji bora Tanzania, lakini vile vile kipindi bora cha Papaso Tanzania nzima, lakini vile vile Tanzania Instagram Awards pia niliwahi kushinda mtangazaji bora Tanzania. Ripoti mbalimbali pia zinaonyesha kwamba Dijaro Arungu anaongoza Tanzania. Kwa hiyo sio jambo jepesi. Na kama unakumbuka mwaka jana pia nilikuwa nominated kwenye tuzo za kimataifa za African Entertainment Awards USA. Unaona?
Hongera sana.
Asante sana.
Hii inakuwaje? Yaani why wewe? Kwa nini ni wewe tu baba mzazi?
Unajua game tumeanza muda mrefu sana na tunajua namna ya kuweza kuishi na watu. Kuna wengine wanajiona wao ndio wao. Shela vizuri kwamba yeye ni mtu fulani ndio hivyo. Ila mimi huwa najishusha, ni mtu wa kawaida mno. Na ndio maana fan base yangu ni kubwa na wananipenda mno. Nikisema wapige kura wanapiga kura. Mimi niko na naweza kusema niko na wale real fans. Shela vizuri. Kuna wengine wanakuwa na fans lakini sio fans wa kweli. Unamwambia mtu nipigie kura, akamwambia bana, ana comment kwenye Instagram. Ah, ushashinda wewe. Mimi wangu nikamwambia apige kura, anapiga.
Sawa, baadaye tutazungumzia pia tuzo za Zikomo au vipi?
Asante.
Mi natamani kujua of course baba mzazi, baba akiwa nyumbani anakuwa ni mtu wa aina gani?
Nakuwa mtu wa kawaida tu, kucheza na watoto, kufanya mazoezi madogo madogo pale nyumbani, kufagia uwanja, sometimes kupika hivyo.
Kufua, kumsaidia mama kazi za nyumbani.
Kufua. Yeah.
Unaambia vipi mastaa wengine ambao ni ngumu sana ku play part kama mzazi akiwa nyumbani?
Waishi maisha ya kawaida tu. Ustar upo na anatoweka. Kwa kama wewe ni star ndio ujione wewe ndio, hapana. Na mimi hata kijiweni nachanganya na wasikilizaji wangu mara kibao tu.
Clubs unaenda kama kawaida?
Clubs sio sana, mara moja moja. Lakini mimi pia ni of course nasaidia wasanii wa Bongo Flava sana, lakini huwa napenda kwenda kwenye mabendi. Matwanga Pepeta huko, My FM Academia, Magina Christian Bella na vitu kama hivyo.
Mvinyo kidogo, kinywaji gani huwa utumia mara kwa mara?
Yeah. Za kawaida tu.
Maji,
Maji
maziwa.
kama kawaida.
Hakuna noma, baba mzazi, baba Dijaro Arungu au vipi eh? Living legend when it comes to masuala mazima ya utangazaji au vipi eh? Baba mzazi, hem niambie kitu ambacho huwezi kusahau katika maisha yako na ni kwa nini?
Kwa mara ya kwanza anaenda hewani PRT Radio anafanya kipindi. Sitokaa nisahau, nilifurahi sana. Unajua ni kazi ambayo anapenda toka kipindi hicho anasoma. Kwa hiyo niliona kama ni ndoto hii. Hivi naota baadaye nitaamka. Sitokaa niweze kusahau hilo.
Uliingiaje sasa shirika la utangazaji Tanzania?
Story ni ndefu sana, lakini ndio hivyo, nilifanya interview nikachaguliwa.
Ukawa mmoja wa watu ambao wamechaguliwa kujiunga na shirika la utangazaji Tanzania.
Ilikuwa ni ndefu sana. Mnafanya watu 100 wanachukua watu 5 hivyo. Then baadaye tukawa kama watu 10 hivi tena ambao wametoka kwenye group la watu 100, wengine watu 60. Sasa wale tukafanya tena interview nyingine. Ndio kwenye interview nyingine nikawepo mimi, akawepo Jerry Muro.
Ni
Yeah.
sawa, ni kitu gani ambacho kiliwahi kukukatisha tamaa kufanya hicho unachokifanya?
Sijawahi kuona. Lakini pia nisamee sauti yangu sio ile ambayo umeizoea. Unaona kama hivi mafua na vitu kama hivyo. Uone mwingine anajiuliza maana baba mzazi ndio huyu kweli wa redioni. Mbona sauti haitoki vizuri? Wanisamee sana, siko sawa.
Mafua. Sawa, ushawahi kujuta kuwa wewe?
Sijawahi kujuta hata siku moja. Nitajuteje kwa mfano wakati nafanya poa?
Kitu gani ambacho unakuwa proud nacho sana baba mzazi?
Ya, kazi yangu ya utangazaji, kwa sababu ni kazi ambayo naipenda, kwa I'm just proud to be a media personality. Najisikia vizuri mno.
By saying so, ina maana sasa wewe ni mtangazaji bora kuliko wote Tanzania.
Ya, ni kweli. Ni kweli, haipingiki hiyo.
Sawa, tungejua siri ya baba mzazi, kwa nini anakubalika sana na watu hususan huko vijijini ndani ndani, watu wanamkubali sana.
Kwa sababu baba mzazi ni wa kawaida, D'Jaro Arungu mtu wa kawaida, mtu ambaye ana maringo, mtu ambaye si nikwambieje, hicho tu, tofauti na watu wengine.
Sawa, unaionaje game kwa sasa?
Game la utangazaji, game la usanii iko vizuri, vijana wanakuja wanapambana, yeah, wakaze buti, yeah.
Utangazaji kwa ujumla. Wakaze buti. Unaweza kunipa listi ya watangazaji watano ambao wewe unaona vijana ni noma kwa baadaye?
Ungeniambia ile listi ya zamani ningeweza kupa listi. Kwa sababu wako wengi wanajitahidi.
Naomba watano tu.
Haja the Credible anafanya poa sana na imani atakuja kuwa juu sana.
Bado wanne.
Na huyo tu.
Shout out kwa Haja the Credible aka Upupu. Umetajwa kuwa ni mmoja wa watangazaji ambao baba mzazi anakukubali sana na anategemea makubwa siku zijazo, au vipi eh? Muziki sasa hivi wasanii kwa ujumla, enzi zenu ambazo unaanza sasa tasnia kulikuwa hamna kabisa masuala ya kiki na nini, sasa hivi kiki imekuwa imetawala muziki.
Ya, ni kweli kike imetawala mziki, lakini nawajenga wengine, nawabomoa wengine, nawajenga. Maana kiki zingine za ajabu sana, lakini mtu anakubali kufanya hizo kiki. Ila mimi nafikiri kiki wangeachana na mambo ya kiki, wafanye mziki mzuri. Mbona zamani mziki ulikuwa mtu anatoa ngoma yake, studio nzuri, mashairi mazuri, kila kitu safi na ngoma inatoka. Kwa hiyo siku hizi mara oh, fulani amekufa, amepata ajali, fulani. Unajua siku zote maneno yanaumba. Kwa hiyo shauri yao. Ipo siku watakuja kupata kile ambacho wanakitafuta.
Kitu gani hasa unatamani ukibadilishe kwenye hii game?
Sijui kwa kweli, labda kwa baadaye nitafikiria.
Let's go, let's go. Come on. We on. Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Yes, Jeraha ya kwake Otile Brown kamshirikisha Jovel. Chemistry ya watu wawili ni moja ya chemistry ambazo zinapendwa wenu wanapotoa ngoma, au vipi? Washatoa ngoma kadha wa kadha na watu wanazielewa. Moja ya ngoma ambayo imependwa na baba mzazi ni Jeraha ambayo umetoka kuitazama. Still tuko na D'Jaro Arungu, baba mzazi baba. Kwa nini Jeraha?
Nimependa ndio rekodi. Na unajua kwenye mapenzi kuna changamoto nyingi. Wengine hatuna bahati. Kama anavyosema pale Otile Brown kwamba yeye ana bahati. Kila kwenye mapenzi anatokea yale.
Wewe ushawahi kutendwa baba mzazi?
Mara nyingi tu nishawahi kutendwa.
Ukaumia kabisa, ushawahi kulia?
Nishawahi kulia bro. Chezea mapenzi wewe. Nishawahi kulia.
Machozi kabisa yanakutoka.
Yananitoka. Kuna wengine anasema oh, mimi sijawahi kutendwa, mimi sijawahi kuacha, mimi ndo naacha. Waongo hao. Nishawahi kuachwa sana tu mpaka sasa hivi imefika tu nimekuwa konki. Kwa mtu akiniacha baridi tu, maisha yanaendelea.
Watu wengi of course wanachokifikiria, mimi ni mmoja wapo, kwamba ukiwa mtu maarufu wenye wanawake wanakuja tu, na wanawake wewe ni unawaacha, sio wewe unawaacha.
Sio kweli. Sio kweli. Mbona watu maarufu kibao tu wanapigwa kibuti? Unaweza ukamtokea dada ukategemea kwamba atanitolea, atanikubali kiurahisi sasa mimi D'Jaro Arungu. Unashangaa nakupa za uso. Alafu mtu wa kawaida tu anamkubali. Kwa mapenzi bwana ndivyo ilivyo.
Ushatoswa na mtu wa kawaida kabisa.
Yani mbona mara kibao tu sio mara moja.
Hakuna noma. Sasa tuzungumzie Zikomo Awards au vipi eh? Umechaguliwa kuwa
Kwenye tuzo za Zikomo Africa nimechaguliwa kwenye vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni Best Male Radio Personality of the Year Africa. Kipengele cha pili ni Best Dressed Media Personality of the Year Africa. Shaendelea vizuri? Yeah.
Sawa. Kwa faida ya mtazamaji anatutazama sasa hivi, tuzo zitakuwa lini na nini afanye ili wewe uchukue tuzo hizo?
Tuzo za Zikomo Africa zinatolewa tarehe 15 mwezi wa 10 kule Lusaka, Zambia. Na mwisho wa kupiga kura ni tarehe 5 mwezi wa 10, yani mwezi ujao tu, bado siku chache sana. Ukitaka kumpigia kura baba mzazi D'Jaro Arungu kwenye tuzo za Zikomo Africa, nenda kwenye tovuti yao ambayo ni www.zikomoawards.com.
Alafu upige kura yako. Lakini vile vile unaweza kwa follow Instagram, watumie Zikomo Awards. Pale juu wamekuwekea kwenye bio yao, wamekuwekea link ya kuweza kupiga kura. Hata wakinifollow mimi D'Jaro Arungu Instagram, waende kwenye bio yangu, wataona link ya kuweza kupeleka moja kwa moja kwenye kunipigia kura hizo tuzo za Zikomo Africa Awards.
Katika hizo tuzo mbili, mtangazaji anayopendeza na mtangazaji bora wa radio, ipi unaitamani sana?
Eh bwana, zote si unaniona nilivyo, niko vizuri.
Unang'aa baba mzazi, unapendeza.
Na imani nitabeba zote mbili, mtangazaji bora Afrika nzima, lakini vile vile kwenye hiyo mtangazaji ambaye anapendeza. Unajua kwenye best dressed sio mtangazaji tu, pale kuna mpaka wasanii nimeona wamewekwa mle, lakini as long as zile tuzo ziko free, yani sio zile za michongo za longolongo, zile ni tuzo za watu, yani kwamba wewe unapigiwa kura unashinda, na ndio maana nimekuwa nominated kwenye hizo tuzo. Hebu fikiria bara nzima la Afrika kuna media personalities wangapi? Lakini D'Jaro Arungu ameingia pale, anawakilisha Tanzania, sio jambo jepesi.
Wengi sana. Bana wanangu we, tufanyeni hivyo basi. Shika simu yako sasa hivi au vipi eh? Nenda Zikomo Awards hapo au vipi eh? Zikomo Africa, au nenda kwenye bio ya D'Jaro Arungu baba mzazi, click kwenye bio pale au vipi eh? Itakupeleka sehemu ambayo unaweza kumpigia kura baba mzazi. Fanya hivyo mara nyingi uwezavyo kumwezesha basi baba mzazi alete tuzo nyumbani. Unataka tuzo ziende wapi? Tuzo zibaki hapa hapa nyumbani. Kuwa proud na baba mzazi, baba D'Jaro Arungu au vipi eh? So cha kumalizia labda baba mzazi kwa mtazamaji anayekutazama sasa hivi.
Cha kumalizia ni kwamba niko TBC FM nafanya kipindi cha Papaso Jumatatu hadi Ijumaa saa 1 hadi saa 4 kamili za usiku. Papaso ina vipengele vingi sana, na mtu akisikiza mara moja tu kwa ile mgeni kamwe hatoacha kusikiza Papaso. Na ndio maana mara nyingi inashinda tuzo, D'Jaro pia anashinda tuzo. Ni kipindi pekee ambayo itakufanya ujisikie vizuri.
Sema unawachapa sana bakora.
Ya mboko zile wanazipenda. Wewe nakuuliza swali rahisi, unachemka, unacharaza mboko.
Watu wako wanajiuliza kwenye maisha halisi sasa baba mzazi ni mtu wa fimbo pia.
Hapana, sio mtu wa fimbo, ni mtu wa kawaida tu. Zile ziko kwenye redio tu, kunogesha kipindi na vitu kama hivyo.
Watoto wachapi sana.
Wengine wanahisi labda baba mzazi bana, labda anacharaza hizi mboko hata akiwa mtaani. Hapana.
Hakuna noma. Kwa kumalizia, labda ngoma gani ambalo pia tukalitazama ili tufunge show yetu baba mzazi?
Naogopa yake bwana mdogo Mario akiwa na mdogo wangu Harmonize Konde Boy.
Harmonize.
Kikozi kwa sana.
Jeshi.
Yeah.
Let's go, let's go. Come on. We on. Kibajaji on point.
Kibajaji on point.
Asante sana kwa wewe mtazamaji ambaye ulikuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye KOP KIBAJAJI on Point, Unyayo Kambale, Sean Kali, Sean Khalifa. Kama ulikuwa hujui, sasa ngoja nikupe taarifa. Nilikuwa na baba mzazi, baba D'Jaro Arungu, mzee wa matuzo. Hopefully umeenjoy mambo mengi kutoka kwake ambayo inawezekana hukuwahi kuyasikia popote au vipi? Endelea kumpigia kura kwenye Zikomo Awards, hopefully atarudi na kombe nyumbani au vipi? Mpaka wakati mwingine, baba mzazi. Hivi Willy Mtuva pia naye anajiita mzazi?
Yeah, yule anajiita mzazi, ila mimi ni baba mzazi. Yaani mimi ni baba mzazi, yule ni mzazi.
Mzazi.
Kwa hiyo unaweza kuwa mzazi sio baba mzazi. Mimi ni baba mzazi.
Instagram, Facebook na Twitter unavyopatikana.
Baba mzazi D'Jaro Arungu. Twitter sio sana, Facebook sio sana, lakini nipo.
Mpaka wakati mwingine, tumefika hapa na Suka katufikisha kwenye kituo ambacho tulitakiwa kufika. So till next time, baki na TBC2 Ujanjani HQ. Ciao.
KIBAJAJI on Point.